Mheshimiwa mgeni rasmi, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Washamu Mababa Askofu, Mheshimiwa Father Dr. Charles Kitima, Katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wapendwa mapadri wote waliopo, watawa, bodi ya hospitali, viongozi wa serikali, viongozi wa halmashauri ya walei jimbo, wahudumu wenzangu wa hospitali ya Kardinali Rugambwa, wageni waalikwa wote, majirani na kila mmoja aliyefika hapa kwa nia njema. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda nichukue nafasi hii ambayo naiona ni ya namna ya pekee kuwa hapa mbele yenu kwa ajili ya kuzungumza machache kuhusiana na hospitali yetu hii ya Kardinali Rugambwa. Yamezungumzwa mengi na waliotangulia kuhusiana na uanzishwaji wake mwaka 1986 na Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa ambaye ndiye mwanzilishi. Shukrani za pekee zimwendee yeye kule alikolala, na tuna imani amelala usingizi wa amani, kwa kuwa tunajua mema ni mengi aliyoyatenda, na ndiyo sababu hasa ya sherehe kubwa hii ya leo ya kumwenzi na kumwombea. Shukrani za pekee pia zimwendee Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ambaye alikubali hospitali hii kuitwa jina la mwanzilishi wake ilipopanda hadhi na kuwa hospitali mwaka 2005, na tangu hapo ikaitwa Kardinali Rugambwa hadi leo. Wahudumu wa kwanza wa kituo hiki na ambao mpaka sasa ni wasimamizi wa Kardinali Rugambwa hospitali ni masista wa shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba, ambapo tunaushukuru uongozi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tangu enzi za Mwadhama Kardinali Rugambwa hadi sasa kwa kutuamini na kutukabidhi jukumu hili muhimu la kusimamia na kuhakikisha hospitali inakuwa inatoa huduma kadiri ya malengo ya mwanzilishi, ikifuata miongozo ya Wizara ya Afya, kuhakikisha yote yanaenda sawa kadiri ya taratibu zake. Masista waliotumwa kwanza hapa mwaka 1986 ni Mheshimiwa Sister Mektida Rwakarema ambaye ametoka kuzungumza na Sister Ariadina Bijuka, ambao kwa kweli tuna washukuru kwa misingi walioiweka ambayo mpaka sasa tunaendelea kuiendeleza na kuifanyia kazi. Tunawashukuru sana kwa kazi njema walioifanya pale mwanzo, licha ya kuwa na mazingira magumu sana ya kutolea huduma, maana kila mwanzo una changamoto zake. Tunawashukuru wote waliowasaidia kufanya utume huo ambayo msingi wake tunauona na matunda yao tunayaona. Na sisi tunawaahidi kama ambavyo tunaendelea kupambana, bidii itaendelea kuwa kama mwanzo. Ndugu mgeni rasmi, Mhashamu Baba Askofu Mkuu na wageni wote, malengo ya hospitali ya Kardinali Rugambwa yalikuwa haya katika kuanzishwa kwake, kwamba iwe hospitali ya kutoa huduma nzuri wakati wote, hivyo kuwa hospitali ya mfano na ya kipekee hapa Dar es Salaam, kuwahudumia watu wote kadiri ya uhitaji wao. Hospitali hii ilianzishwa kuwa tegemeo kwa kanisa na jamii katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Kuwahudumia wagonjwa, kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo na serikali katika kutatua changamoto mbalimbali za huduma za afya kwa jamii. Kuna mafanikio mengi ambayo yamepatikana katika safari ya hospitali hii tangu kuanzishwa kwake hadi sasa. Tutashirikisha machache tu. Mojawapo, hospitali hii ya Kardinali Rugambwa imefanikiwa kuendelea kukua na kupanda hadhi kutoka zahanati hadi hospitali, ambapo mpaka sasa inatoa huduma za kibingwa kama ambavyo tumeelezwa katika banda la huduma tunazozitoa kwa ufupi. Na huduma kubwa ambayo tunaitoa ambayo tunasema ni super specialized service ni huduma ya dialysis ambayo tunasafisha damu kwa wagonjwa ambao wana matatizo ya figo, basi tunawasaidia kwa kutoa huduma hiyo. Vile vile wananchi wanaendelea kuiamini hospitali na kuitumia. Hii inatupa moyo wa kuendelea kupambana zaidi katika kuwahudumia wagonjwa kadiri ya uhitaji. Pia kuimarisha uhusiano mzuri kati ya serikali katika utoaji wa huduma zetu. Fanikio lingine, tumejitahidi kufanya ukarabati wa majengo mbalimbali kama mlivyoyaona ili kuweka mazingira rafiki ya kufanya kazi, ili hata mgonjwa anapokuja basi ajisikie matumaini katika jengo analolala na sehemu anayolala, ili anapougulia basi awe na imani ya kupona, maana wakati mwingine mazingira pia yanakuongezea afya. Hayo yote yamewezekana kwa sababu ya kuwa na watu mbalimbali ambao wanatuunga mkono na kutusaidia. Peke yetu kama wafanyakazi tusingeweza. Peke yetu kama jimbo la Dar es Salaam kwa maana ya wamiliki wa hospitali tusingeweza. Kuna watu ambao wametushika mkono na kututegemeza katika kufikia mafanikio haya yote. Pamoja kuna kulishukuru Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kutushika mkono na kututia moyo katika safari ya kuwahudumia wagonjwa. Ninawiwa kutoa shukrani za dhati kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, yaani TEC, kwa namna ambavyo mmekuwa pamoja nasi kutushika mkono pale tulipoelekea kuanguka, kututia moyo, kutusaidia na kutuwezesha kufanya haya yote ambayo tumeyafanya, ili basi hospitali yetu iendelee kuwa hivi kama ilivyo. Tunashukuru pia serikali ambayo tunashirikiana nayo vizuri kuhakikisha tunafuata miongozo na taratibu kadiri ya Wizara ya Afya inavyohitaji. Vile vile CSSC wako pamoja nasi, wadau mbalimbali wa maendeleo ambao hatuwezi kuwataja wote, lakini tunatambua michango yao ya hali na mali, na Mungu tunaomba wabariki na kuwazidishia pale wanapotoa kwa ajili yetu na yote wanayoyawaza na kututia moyo. Hayo yote mafanikio tunayofanya yamewezekana pia kwa sababu ya moyo wa kujitoa wa wafanyakazi. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote, nichukue nafasi hii kuwashukuru wafanyakazi wa Kardinali Rugambwa kwa namna ambavyo wanajitoa kwa moyo bila kujibakiza. Naomba tuwapigie makofi. Kazi ya kumhudumia mgonjwa ambaye amekata tamaa si kazi ndogo, inahitaji kujitoa bila kujibakiza, wakiweka mbele utu wa kibinadamu, wakaweka nyuma maslahi yao. Wanatoa huduma kwa uchangamfu na kujitoa, na hii imejitokeza kwa dhahiri kabisa wakati wa kuwahudumia wagonjwa waliokuwa na matatizo ya upumuaji. Hili naomba nikiri kwamba wafanyakazi wangu wapendwa, sina cha kuwashukuru kwa namna ambavyo tulipambana katika kuwahudumia wagonjwa hao, licha ya kwamba tunajua ugonjwa huu ni hatari, lakini watu wamepambana na ninashukuru Mungu kwamba tuliwaokoa wengi.
Ndugu mgeni rasmi, hospitali hii inapoendelea kukua, tunayo malengo mengi ya mbeleni. Malengo tuliyo nayo si tu kuishia hospitali ya wilaya. Tunatamani hospitali yetu ipande hadhi kwa hospitali ya mkoa, kuongeza miundo mbinu stahiki kwa huduma zitolewazo hospitalini, kwa mfano kujenga wodi mbalimbali za kuimarisha afya ya mama na mtoto, na pia kuongeza wigo wa upimaji wa vipimo mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, Mhashamu Baba Askofu Mkuu na wageni wengine wote, naomba nichukue nafasi hii kuizungumzia Cardinal Rugambwa Day ambayo ndio chanzo cha mkusanyiko wetu na uwepo wetu hapa. Leo ni siku ya pekee mno kwa hospitali ya Cardinal Rugambwa tunapofanya kumbukizi ya kazi njema aliyoifanya muasisi wa hospitali hii. Shukrani za pekee tunazitoa kwa Mwenyezi Mungu ambaye alimpa maisha na vipaji vingi, na hasa leo tunakusanyika hapa kumwenzi na kumwombea. Tunamshukuru sana Baba Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kuitoa siku hii iwe siku ya kumwenzi na kumwombea hayati Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa, akaipa heshima ya pekee inayostahili, na ameitoa siku hii kila mwaka ifikapo tarehe 12 mwezi wa 7 kila mwaka. Makofi kwa Baba Askofu Mkuu. Itakuwa ikifanyika bila shaka kila mwaka kwa aina yake, lakini kwa neno lake mmeona kwamba tumeanza uzinduzi huu kwa kishindo. Maadhimisho haya yametanguliwa na matembezi ya hisani toka uwanja wa ndege jana mpaka viwanja vya hospitali, yakifuatiwa na uchunguzi wa magonjwa mbalimbali yasiyo ya kuambukiza au tunasema magonjwa nyemelezi ambayo unaweza ukawa nayo basi hujui kama una shida hiyo, unapofanya uchunguzi ndipo unagundua. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote, jana tumefanya matembezi kama nilivyosema, na Mwashamu juzi tulifanya matembezi juzi siku ya Jumamosi, na Mwashamu Baba Askofu Mkuu kwa heshima ya siku hii akaja kutupokea waliotembea, akatubariki na kutuombea. Upimaji ukafanyika ama screening, na katika watu waliofanya upimaji tuliwapima watu 689, na upimaji huu tuliufanya bure kabisa, lakini si bure kwa maana ya bure. Kuna watu ambao wamejitoa kuhakikisha upimaji huo unafanyika, kwamba mwananchi asichangie chochote, lakini kuna watu ambao wamewiwa wakatuwezesha kufanya hivyo. Kwa hivyo tumewaskrini watu hao, na kati yao waliopima pressure 28% wameonekana kuwa na matatizo, na watu hao walikuwa hawajui kabisa kama wana matatizo hayo. Kwa hiyo uchunguzi huu umewasaidia kubaini changamoto zao kwamba wana shida ya shinikizo la damu, na hivyo kwa madaktari waliowahudumia wakawapa maelekezo na ushauri kadiri ya uhitaji wa kila mmoja. Kati ya hao 7% wakakutwa na matatizo ya figo, na haya ni matatizo ambayo hawakuwa nayo kabla, hawakuyajua kabla, wameyajua kutokana na uchunguzi tuliofanya juzi na jana. Na kati ya hao tuliowaona, tumewahudumia pia watoto wenye ulemavu mbalimbali. Na leo namshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu na maaskofu wengine wamebariki jengo la watoto walemavu au wenye uhitaji maalum, ambalo jengo hilo tutakuwa tunalitumia kwa ajili yao ili kuendelea kuwahudumia vizuri. Kwa screening ya juzi na jana tumewahudumia watoto 69 wamehudumiwa na tayari tumetunza rekodi zao kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia.
Na hao niseme kwamba asilimia zote wana shida, kila mmoja ana shida yake tofauti tofauti. Vile vile tumefanya screening ya magonjwa ya tezi dume, na 6% ya wagonjwa waliopima wameonekana kuwa na viashiria vya saratani, maana tulipima PSA, na kila mmoja alipewa majibu kadiri ya majibu yake, na kila mmoja akapewa ushauri kadiri alivyohitaji. Na hawa wagonjwa tutaendelea kuwafuatilia kuhakikisha kwamba wananufaika na kazi tuliyoifanya, na tunamwomba Mungu atujalie wapone. Vile vile katika screening hiyo hiyo 4% ya wagonjwa waliopima masikio wamekutwa wana shida ya kutosikia vizuri, nao pia wamehudumiwa kadiri ya uhitaji wao. Na 30% tu ndio waliopima maambukizi ya virusi vya ukimwi, na tunashukuru Mungu kwamba wote walikuwa negative. Hapa nipende kusema kwamba licha ya kwamba wote tuliowapima hao walikuwa negative, lakini si wote walipima virusi vya ukimwi. Tunajua kabisa kwamba virusi vya ukimwi kwa sasa, kama ukifuata masharti na miongozo, hautapata shida kama walizopata wenzetu wa mwanzoni. Kwa hivyo nipende kuwahamasisha watu tujitokeze kwa wingi kujua afya zetu mbalimbali ili tuweze kunufaika na hospitali yetu hii, lakini zaidi kujua zaidi juu ya afya yako, maana unapogundua mapema na matibabu pia yanakuwa rahisi. Vile vile wamekuja akina mama wengi ambao wamepima kansa ya mlango wa uzazi, na kati yao 4% wameonekana kuwa na shida kidogo. Kwa hivyo tumewashauri na tutaendelea kuwasiliana nao kuhakikisha kwamba tunawasaidia zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote mnaonisikiliza, tunamshukuru Mungu kwa mafanikio haya ambayo kwa kweli tulidhani itakuwa ndoto. Tutafanya nini wakija watu wengi? Lakini tunamshukuru Mungu kwamba wamekuja wengi na wote tukaweza kuwahudumia. Niwashukuru sana kwa namna ya pekee madaktari bingwa waliojitoa siku mbili mfululizo, wakasema, sister, usiwe na wasiwasi, tuko pamoja nawe, tutahudumia wananchi bila shida. Naomba tuwapigie makofi madaktari. Basi Kardinali Rugambwa anakumbukwa kwa mengi, na ndiyo maana tulisema tuanze na maadhimisho kadhaa kama hiyo ya upimaji kuwasaidia wananchi, kwa kuwa ndio ilikuwa maono yake ya kuwasaidia watu kiroho na kimwili. Tunayo kila sababu sasa kumwenzi mwana mtukuka wa Afrika kwa kuwa kardinali wa kwanza Mwafrika na aliyepeperusha bendera ya uinjilishaji katika bara la Afrika na hivyo kuchochea imani katika kanisa la Tanzania na ulimwengu mzima. Na pia alijenga uhusiano mzuri kati ya madhehebu ya dini mbalimbali jijini Dar es Salaam. Viongozi wa dini walimtambua kama kiongozi na mlezi wao, na vile vile kiungo kizuri na serikali, sio tu kwa ajili ya kanisa Katoliki bali kwa niaba ya dini zote. Ndugu mgeni rasmi, malengo ya Kardinali Rugambwa Day kama ambavyo alishaelezea Mhashamu Baba Askofu Mkuu, moja ni kumuenzi na kumwombea Kardinali Laurian Rugambwa, lakini vile vile kuboresha huduma za afya kama ambavyo alitamani mpaka kufa kwake, kwamba alitamani kituo hiki kiendelee kukua, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kukua siku zinavyoendelea. Lakini vile vile tukawaza kwamba huu mfuko ukiwezeshwa vizuri unaweza kufanya mambo makubwa zaidi, ikiwemo kuwapa bima za afya watumishi wa kanisa, mapadre, watawa, makatekista wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba afya zao zinaimarika, wanakuwa na bima za afya ili iweze kuwa rahisi pia kupata matibabu. Sambamba na hilo, kutoa huduma stahiki kwa walemavu ambalo tayari leo tumeanza kitengo hicho. Pia kusaidia huduma za afya kwa wasiojiweza.
Tumetambua kuwa katika screening ya magonjwa haya tuliyofanya hizi siku mbili, wagonjwa wote tuliowapima, naweza kusema 90% wagonjwa hao hawakuwa na bima za matibabu. Kwa hiyo ikatuingia akilini kuwa huenda hawaendi kupima afya zao kwa sababu hawana bima za matibabu. Kwa hivyo walivyopata fursa hii ya kufanya vipimo bure, basi wakajitokeza. Kwa hivyo hapa nafikiri kuna kitu cha kufanyia kazi. Nashukuru viongozi wa serikali wapo, watalichukua na kuona kwamba wananchi tunawasaidia vipi. Na hii ni moja ya changamoto tunayokutana nayo. Wagonjwa wanashindwa kulipia huduma za matibabu, lakini tunajitahidi kuwahudumia kadri tunavyoweza, lakini ni changamoto kwa kuwa vipimo na dawa lazima tununue, reagents tunanunua na supplies zingine tunanunua. Kwa hivyo inakuwa changamoto unapomhudumia mtu akashindwa kuchangia huduma za matibabu. Ndugu mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuwaomba wageni wote, wadau wote kuguswa na kuchangia mfuko huu wa Kardinali Rugambwa Fund kwa moyo kabisa, kadiri Mungu anavyomwezesha kila mmoja wetu ili kufanikisha malengo tajwa. Napenda niseme asante kwa kila mmoja aliyefika. Niwashukuru wote ambao tunaendelea kushirikiana. Mwenyezi Mungu atubariki. Tumsifu Yesu Kristo.